Maneno ya Rais mstaafu Kikwete, kesho upo madarakani unaanza kulalamika. Ni vizuri tukawa juu tukaweka mifumo ambayo itaisaidia taifa hili, vizazi vijavyo vione tumeweka nini tulipokuwa na nafasi ya kutumikia taifa. Nimshukuru msajili wa vyama vya siasa anayemwakilisha. Nimshukuru kaka yangu Babu Duni kwa moyo wa dhati kabisa kabisa. Niwashukuru ndugu zetu wa CCK na NLD. Nimshukuru kaka yangu Joseph Romani, mtoto wa Katarina, wosia aliotoa bila kumumunya maneno, na kwa cha mwenzangu Anton Bahati Kalisti Filomena Kongo. Niwashukuru sana kwa dhati viongozi wetu wa madhehebu ya dini. Viongozi wetu wa madhehebu, zaidi ya 90% na kitu wa Tanzania tunaamini uwepo wa Mwenyezi Mungu. Wakiacha kutupa huduma, Tanzania hii sio Tanzania. Sasa mimi niliamini kabisa kwamba Dr. Kahangwa aliyotufundisha thamani ya utu na jambo letu. Jana niliamini kwamba mimi ni mwerevu, nikaandika hotuba ndefu ya zaidi ya kurasa 39. Niliamini jana, niliamini kwamba mimi ni mwerevu na naweza nikaibadilisha Tanzania. Lakini leo naomba nibadilike, niwe na hekima aliyosema Sheikh Kundecha, nibadilike ndani mwangu mwenyewe, niweze nikajua namna gani tunaweza tukailibadilisha taifa la Tanzania. Hotuba zilizotolewa hapa ndio wanayotaka Watanzania. Tumesikia nafasi ya Baraza Maaskofu Katoliki Tanzania, tumesikia wanataka nini, tumesikia CCT wanataka nini, tumesikia BAKWATA wanataka nini, tumesikia jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania wanataka nini, tumesikia wazee wetu wanataka nini, tumesikia vyama vya siasa wanataka nini, tumesikia wasomi wanataka nini. Watanzania, Mwenyezi Mungu atupe nini zaidi? Kwa hivyo mwenye masikio na asikie. Ndio maana NCCR Mageuzi tulikuwa tunapendekeza kuongeza K ya 4 kwenye mfumo wetu wa elimu. K ya 4 maana yake ya kusikiliza. Wosia uliotolewa hapa kupitia kwetu ni elimu tosha. Lazima tujitafakari. Niombe radhi sana kwa moyo wa dhati. Niombe wanachama wa NCCR Mageuzi wengine tulishindwa kushirikiana vizuri, na kuomba Watanzania walio wengi radhi, labda tumeshindwa kuwahudumia vizuri, ni kutokana na udhaifu wetu. Tusijaribu hata siku moja kwa kauli aliyotuasa na kwa namna ya pekee aliyotuasa watangulizi wetu. Kwa kifupi sasa, Alhaji Hassan Mwinyi anasema maradhi na umaskini ni watoto pacha, mama yao ni ujinga. Maradhi na umaskini ni watoto pacha, mama yao ni ujinga. Sisi NCCR Mageuzi kwenye nembo yetu kuna mwanamama ana kitabu. Kitabu kile maana yake nini? Kitabu kile maana yake nini? Kuelimisha. Sasa kwa kuwa miezi miwili tunayoelekea sasa, na misingi yetu mikuu kwenye ilani yetu iko mitatu. Msingi wa katiba tumeipigania kwa miaka yote bila kuyumba. Hata Mandela aliwekwa ndani miaka 27, lakini sasa sisi ni zaidi ya miaka 29 bado tunasimamia katiba ambayo ni haki ya Watanzania kujumuika pamoja. Msingi wetu wa pili, kwa sababu ya muda, tunahitaji uchumi. Na uchumi tunaozungumzia lazima Watanzania waelimike vizuri, iendane na elimu.
Uchumi tunaozungumzia ni Watanzania waneemeke vizuri. Nimsikiliza Mheshimiwa Rais jana Dodoma akizungumzia uchumi wa wazawa, basi tuufanye kwa vitendo. Sisi NCCR Mageuzi, Watanzania hawa, hali ya uchumi, ukimwezesha Mtanzania akineemeka vizuri, hata kama amekwepa kodi kidogo, si zimo humu ndani. Ukiwawezesha Watanzania vizuri wakanyanyuka, indigenous, ni sera yetu tuhakikishe kwenye 4 factors of production, swala la uzalishaji mali, namna gani tunaenda kuhubiri kwenye ardhi, kwenye mtaji, kwenye nguvu kazi, vijana wetu na ujasiriamali. Vijana wetu ni 71% kati ya wenye umri wa miaka 16 mpaka miaka 44, ni 71% ya watu wazima wote. Vijana wetu elimu yao inawasaidiaje katika kujinyanyua, kupata ajira na kuweza kwenye kilimo, kwenye biashara, kwenye sekta zote? Vijana wetu, kizazi chetu na sayansi na teknolojia. Sasa tunaenda kutumia ndimi zetu kwenye kampeni. Uchumi tuzungumzie vizuri sisi NCCR Mageuzi, iwe tofauti na wengine, na tofauti yetu isiyo kwamba tunawabeza wengine, la hasha, kuweza kutoa hoja zenye mashiko, wengine wajifunze kwetu kwa maslahi ya mama Tanzania. Bila lugha, ndimi, ndimi, ndimi ndicho tulichoaswa hapa. Siku zote tunasema tunaongea nini na nani, lini, mahali gani. Halafu wakati wa kampeni, kabla ya kusema chochote, jiulize unaongea nini. Ilani yetu ya uchaguzi nini, kabla ya kufungua mdomo wako, na nani na Watanzania tunaenda kuwaomba kura lini. Tuna miezi miwili ya kampeni. Mahali gani? Kwenye tamaduni za aina mbalimbali, makabila ya aina mbalimbali, majimbo ya aina mbalimbali, halafu tuweze tukafanikiwa, tuingie kuchukua madaraka ya dola, tuingie kuingia kwenye bunge, kwenye mabaraza ya madiwani, ili tuifanye Tanzania kwa sehemu salama na nzuri ya kuishi. Kwa hivyo ndimi zetu, ndimi zetu, ndimi zetu. Mama yangu Filomena alikuwa ananiambia, ananiasa sana, anakuambia mwanangu, maneno matamu humtoa nyoka pangoni. Alikuwa anasema kabisa, udhumizu chadoke sama njofu mremeni. Unaweza ukamtoa nyoka pangoni kwa kutumia ndimi zako, ulimi wako. Ndimi zetu, ndimi zetu. Marehemu Reginald Mengi alikuwa anasema maisha yako kwenye ulimi. Ndimi zetu. NCCR Mageuzi tuwe ni kielelezo, ni chemchemi ya kutumia ndimi zetu kwa maslahi mapana ya mama Tanzania. Na ndimi zetu tukizitumia vizuri ni maisha ya Watanzania kwa miaka mingine mitano ijayo wakati wa kampeni. Ukitumia ulimi wako vizuri, na sio kutumia ulimi wetu kwa kuogopa, la hasha, kwa kusema ukweli. Sio kutumia ulimi wetu kwa kubembeleza bembeleza. Nchi hii ni yetu sote. Na kwa kuwa Mheshimiwa Rais alisema tarehe 22 ya mwezi uliopita siku ya Jumatano Dodoma, tulipoenda kufungua uchaguzi house, kwamba yeye na serikali yake na tume ya uchaguzi ikiweko pale na msajili akiweko pale, kwamba Tanzania tutahakikisha mwaka huu kutafanyika uchaguzi ambao utaweka historia ya uchaguzi wenye matumaini kwa Tanzania.
Na kwa kuwa tunaijenga Tanzania moja sote kwa pamoja kwa vitendo, na tuone yanatekelezeka kwa vitendo bila mawawa ya aina yoyote. Mawawa ya aina yoyote. Na tukiyaweza hayo, niwaombe chonde chonde, Tanzania tutavuka kwenye tukiwa salama. Mwafaka wa kitaifa tunauhitaji sana. Na tukuhitaji, kuna utamaduni umeibuka sasa, badala ya kuja pamoja, siku hizi kuna lugha zinanong'ona pembeni pembeni, minong'ono na fita, wanasema bora tukose wote. Hapana, mimi sio mtaalamu sana wa kauli mbiu, lakini tuende tukahubiri kwa Watanzania, bora tupate sote, bora tupate sote kwenye uchumi, bora tupate sote kwenye uchaguzi, bora tupate sote kwenye kila kitu. Tuinuane, tusifanye mchezo wa kaa. Kaa ukimweka kwenye chungu, yule anayetangulia anataka kutoka mwenzake anamvuta, huyu akitaka kutoka mwenzake anamvuta. Hapana, bora tupate sote. Na ukiona mwenzako amefanikiwa ni baraka kwako pia. Mzee Mkapa anatuambia alale mahali pema, kila binadamu mwenzako ni zawadi ya Mwenyezi Mungu kwako. Kwako. Sasa sisi utajiri mkubwa tumeshibishwa leo, tunashukuru sana. Tumejifunza. Katibu mkuu alikuwa anaandika sana pale, nimesikiliza kwa makini sana. Yote tuhakikishie ili swala la katiba hili, swala la mwafaka wa kitaifa, swala la uchumi wetu, swala la elimu yetu na taratibu zote tumeandika, hiyo hotuba mtaipata. Na yote haya tuliyoambiwa tuhakikishe kwa Watanzania, na hasa wale wanaogombea leo nafasi ya urais, wajue dhamana ya urais ni nini, wajue wana NCCR Mageuzi tuna vision, tuna maono yetu, na maono yetu ni kumfanya Mama Tanzania awe na utulivu wa fikra, ili Tanzania iwe sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Ili Tanzania yetu hii, Mama Tanzania huyu asimbague mtoto wake yeyote. Babu Duni amesema sote tujisikie ni ndugu. Ndugu yetu Freeman Mbowe wakati wa Ukawa alikuwa anatuongoza, ilikuwa jambo la heri. Akifanya jambo la heri yoyote tunalichukua, yale hasi tunawaachia. Wenzetu wa ACT Wazalendo akifanya ya heri tunayachukua, yale hasi tunawaachia. Sisi si Watanzania sote? Na katiba yetu ile ibara ya 7(6) inasema tutashirikiana na kila mmoja wetu kwa maslahi endelevu ya Mama Tanzania. Tutashirikiana na kila mmoja wetu bila kumumunya maneno. Serikali ituhudumie sote. Wazee wetu, Mzee Butiku, wazee siku hizi wanalalamika sana kuhusu mafao yao. Namna gani wastaafu wetu tunaenda kuwasemea kwa kutumia ndimi zetu? Tunawasemea vipi walimu wetu? Tunawasemea vipi madaktari wetu? Tunaonaje athari ya ugonjwa wa COVID-19 unaosababishwa na virusi vya corona ulivyoliathiri dunia na Tanzania tukiwemo. Leo nilikuwa nasikiliza asubuhi, sekta zilizoathirika kuu mbili kwenye corona ni sekta ya afya na ya pili sekta ya utalii. Na kwetu Tanzania utalii unaingiza mapato 25% ya fedha zote za kigeni. Kwa hivyo Tanzania tutaathirika. Namna gani tunaangalia kuiwezesha sekta ya utalii inenepe na ikue zaidi? Kwa hivyo tukiona majanga yote haya ya kidunia, ndio tutumie ndimi zetu, na tukitumia ndimi zetu vizuri, sio swala la fedha. Tumeonywa kuhusu rushwa. Martha Chiomba unayegombea kule Kawe, ukiamua kutumia ulimi wako vizuri, usitumie hata rushwa yoyote, utakuwa mbunge. Ndugu yangu Mahega Kibaha kule, tumia ulimi wako vizuri. Nilikwenda Solwa. Solwa Katibu Masanja na Mzee Emmanuel mwenyekiti wametumia baiskeli, tukiwa na kamishna wa mkoa Shinyanga, wametumia baiskeli hata pikipiki, wameweza kusajili wanachama wapya wa NCCR Mageuzi 13,236 kwa baiskeli. Kwa hivyo niwapongezeni sana sana, wamefanya kazi kubwa na wengi kila siku. Hatuna fedha hapa, lakini chama kinaonekana kina meremeta vizuri. Hiki ni kwa nguvu zetu sisi wenyewe. Hongereni sana sana ndugu zangu NCCR Mageuzi. Sasa tukatumia ndimi zetu vizuri, tutapata madiwani, tutapata wabunge. Inshallah Mwenyezi Mungu ajalie tupate rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tanzania iwe sehemu salama na nzuri zaidi ya kuishi. Na tungelipenda uchaguzi huu vikwazo vyote vitoke, ili yule anayeshinda apongezwe na aliyeshindwa, ili maisha yaendelee na tusiogopane. Lakini tukiendelea kung'ang'ania ubinafsi, tunazidi kurudi nyuma badala ya kwenda mbele. Hebu tujiulize, tarehe 5 ya mwezi wa 11 2009, siku ya Alhamisi, mwafaka ulivyofanyika Zanzibar, walivyokutana Maalim Seif Sharif Hamad na Mzee Karume, wakazungumza, wakaja na serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar. Zanzibar ikatulia. 2010 hatukuona umwagaji wa damu Zanzibar, 2015 hatukuona umwagaji wa damu Zanzibar. Lakini hiyo sasa iwe ni kielelezo sahihi cha haki ipatikane Zanzibar. Haki ipatikane Zanzibar. Na sisi huku jamani, naamini vyombo vya dola viliagizwa na msajili, tulikuwa wote, kwamba wasitumie nguvu, na aliagiza amiri jeshi mkuu kwenye uchaguzi, na sisi tusiwachokoze. Wasitumie nguvu kutubughudhi na sisi tusiwachokoze. Amiri jeshi mkuu aliagiza tarehe 22. Sasa tuitumie nafasi hiyo, tuihakikishe tunavuka salama, na haki ikiwepo, ustawi unakuwepo. Haki ikiwepo, amani inakuwepo. Usawa ukiwepo, amani inakuwepo. Sasa tunajenga nchi moja. La mwisho, ndugu zangu wana NCCR Mageuzi, sisi ni nani tuweze tukapata wageni wakubwa wa kiasi hiki? Kwani tumewapa pesa sisi? Unaweza kuwa na fedha ya kununua utu wa Mzee Butiku au utu wa Dokta yetu kutoka TEC, mzee wetu hapa ametukumbusha miaka 30 iliyopita. Hatuna uwezo wa fedha. Hata tungekuwa na fedha, uwezo ukanunua utu wa binadamu. Na kwa kuwa tumepewa kazi kubwa sisi kuliko wengine wote na Mzee Butiku ya kulisaidia taifa la Tanzania liondokane na rushwa, Mzee Butiku, kazi hiyo tunaiweza. Nasema tukidhamiria kufikiria chanya na kwa mawama pana, let us think globally but have a local solution. Tukiwa wasafi sisi ndani, tutategemea na huko nje watakuwa wasafi. Tutakuwa na kitu kinachoitwa moral authority ya kuwa juu ya wote, ya kuambia hapa nyie mnafanya uchafu, acha uchafu wa namna hii, acha uchafu wa namna hii. Tuwe wasafi ndani kwanza. Tukiwa wasafi ndani na nje, Mwenyezi Mungu atatupa nafasi, atatupa uwezo wa kusema hapana. Hivyo niwashukuru sana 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 kwa kweli, Dr. Kayangwa na timu yote, Babu Duni na wote, nashukuru tena mno.